Umeona bwana? Sasa mimi si naibu waziri. Sasa mtoto wenu naibu waziri. Hivyo wewe ukamchukua mtu mwingine huko. Kwanza wa Magufuli hawezi kushindwa na chama chake. Huyo mgombea wao wa urais kaingia mitini. Nyinyi mshawahi kumsikia? Huyo nani sijui vyama vyao. Unajua mimi vyama vyenyewe hata majina yao siwajui. Hawapo. Rais ni Dr. Magufuli tu inshallah taala. Labda kudra ya Mwenyezi Mungu tena. Lakini kwa jitihada za mwanadamu, ali huyo mzee Magufuli unaambiwa huko watu wakimuona hatari, unaambiwa watu. Sasa eti yeye aje, watu wa Mkuranga washauona mwanga hapa kabisa, mtoto wetu uelekeo wake mzuri, tunaenda vizuri, leo warudishe nyuma. Ai. Sikilizeni wazazi wangu, umeme unaingia hapa Nasibugani, tuta tunarekebisha mambo hapa pia yanapita tu. Andaeni 27,000. Mzee Magufuli amesema umeme 1000. Nimesikia mimi Nasibugani hapa. Bado kuna mambo ya vyama. Watu hapa wamekaa vyama tu, wamejikalia tuna vyama tu. Mimi Nasibugani si mtu mwongo. Mimi ni mtu mkweli na sijawahi kuidanganya Nasibugani. Ama ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwanadamu hawi na jambo likawa limekamilika. Hamna. Alkamalullah. Kamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Yawezekana wakati tunajenga lile tuta pale mlitaka lisilete tena usumbufu, lakini likaleta usumbufu. Safari hii nataka nilirekebishe lisilete tena usumbufu. Mtokee Mavunja kwa kujidai masika na kiangazi. Mimi sidanganyi, mimi nasema ukweli tu. Haya. Aliniomba mimi kakaangu Ngulango, tulikaa kikao kimoja na viongozi wa chama. Walioomba boti ile ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nilipokuja kumani mzee Sheikh Mansuri Mwinyi pale alipokuwa na ustadhi yule mwanawe, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata nzima ya Msonga wakasikia mbunge anakuja kumhani shehe kwa sauti moja. Hawa viongozi chama hiki. Ndio maana nashangaa mimi kusema watu waseme eti CCM haina maana. Walioniomba ni viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi hawa. Wakaniambia, Abdalla, hii mvua tunaaibika, miundombinu imeshakatika, mwanetu tafuta hata kama kuna boti huko baba tuletee tustirike. Nauli ya kutoka Nasibugani mpaka Mavunja bei gani? 500 sio 1500 sijui waliniambia ilikuwa 2000. 2000. Haya, 2000 mtu ana Nasibugani aende Mavunja kurudi 4000. Haya, kwa mradi gani? Chama cha Mapinduzi kata ya Msonga tawi la Nasibugani likaniambia, na matawi mengine yote yakaniambia, tupe tutafutie boti. Mimi nikachukua fiber na mashine mpya kabisa. Ile mashine haijawahi kutumika kokote duniani. Sehemu ya kwanza kabisa toka imezaliwa ile mashine ndio hapa Nasibugani. Mpya kabisa. Zaidi ya milioni 7 ile pale. Ndio. Kwani mihela ile mama iko. Ikaja ikakabidhiwa hapa. Walillahi alhamdu. Mimi leo nikiulizwa kwamba haya bwana, wewe una mipango gani uliowafanyia hawa ndugu zako? Maanake kiongozi yote ni mchungaji. Na kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'iyati. Ninyi nyote ni wachungaji na mtaulizwa kwa vile ambavyo mlivyovichunga. Kwa hivyo hata mimi hapa watu wa Nasibugani wamenichagua, kwa hivyo Mungu ataniuliza, haya wewe katika hii miaka 5 yako baba, wewe jambo gani lolote ulionalo Unaanza unajua lungu shu. Lakini mimi nayo ya kujibu. Umeme ule pale umesogea Magawa. Umeme unakuja unapita hapo kutoka Mavunjo unapitisha hapo. Tunaingiza sekondari, tunaingiza kijijini hapo. Mna nini tena? Tarehe 28 unachukua unaweka